Ujambo mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, nipo na Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC. Nataka tuzungumze naye maswala mawili matatu kuhusiana na maandalizi yao kuelekea mechi yao dhidi ya Simba Sport Club, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao utachezwa hapa katika uwanja wa KMC Complex. Chukuchuku,
Yes.
uko vizuri?
I'm great, alhamdulillah.
Mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah, everything going well.
Leo umesema unajisikia kuongea Kiingereza?
I want to make this interview through English. English language.
Hiyo English unataka kumwongelea nani kwanza?
To this game, there is so many people attention to wait this game. So, as a spokesman of KMC, I'm here to confirm the people they're supposed to come. Hatari sana. Teddy niambie. Twende eh?
Chukuchuku, kuna taarifa zinasema kwamba mechi yenu ambayo ilikuwa ichezwe kesho na Simba imesogezwa mbele. Pengine mmepewa sababu gani? Maana sisi hatujaona taarifa yoyote yenyewe wahusika KMC mmepewa sababu gani mechi hii kusogezwa mbele?
Oh, kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na kuelekea huo mchezo nadhani ofisi ya mtendaji mkuu iko katika nafasi nzuri zaidi kuelezea kwa nini mchezo huu umepelekwa mbele, lakini kwa nafasi ambayo mimi niko nayo, mtendaji alinitaarifu kwamba bodi ya ligi waliamua kupeleka huu mchezo mbele kutokana na sababu za kiuendeshaji wa michezo ya ligi. Kwa hiyo na sisi kama club tumeipokea hiyo sababu na tulikubali hilo pendekezo, na mchezo wetu sasa rasmi badala ya kuwa tarehe 5 utakuwa tarehe 6 siku ya Jumatano.
Sasa tarehe 5, tarehe 6 si mule mule tu kama sababu za uendeshaji wa
Siku moja inatosha kuiandaa mechi na siku moja inaweza kuangusha kwenye kuiandaa mechi. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida sisi hiyo tarehe moja, hiyo siku moja ambayo imesogea haikuwa tu kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya timu zote mbili. Kwa hiyo kama mlikuwa mmefanya mazoezi, mnapata room ya kufanya mazoezi zaidi kwa ajili ya kuendelea kujiweka vizuri kuelekea huo mchezo.
Mmeipokeje lakini hii taarifa?
Good news kwetu, tulikuwa tuko tayari kwa tarehe yoyote. Sisi wangeipeleka mbele, wangerudisha nyuma, sisi tulikuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Baada ya mchezo wetu dhidi ya Namungo, siku ile ile tulianza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Si kuanza maandalizi kwa maana ya kwenda uwanjani kufanya mazoezi, mentality.
Kuwekana sawa kiakili.
Yes, yani mentality ya wachezaji, viongozi automatically ili shift baada ya kupata matokeo ya alama 3 dhidi ya Namungo. Kwa mentality ika shift direct kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba ambao kimsingi ni mchezo mkubwa, mchezo mzuri, mchezo ambao attention inachukua attention kwa Watanzania wengi kukaa kwenye runinga zao kuangalia kitu gani ambacho KMC tutakifanya. It either tufanyie surprise kama tulifanya Chamazi ile ya 2-2 mwaka jana, lakini pia ukiacha hiyo surprise, it either tufanye kile ambacho tulikifanya tulichi display dhidi ya Yanga au dhidi ya timu yoyote ambayo tumecheza nao msimu huu. Na mimi kama moja ya sehemu ya KMC, kitu ambacho naweza kuahidi wakazi wa Kinondoni ambao ndio wenye timu yao, wao waje kujitokeza kuiona timu yao, wasione aibu, wasisite kuisupport timu yao kwa sababu kodi zao ndo zinaendesha hii timu. Kwa hiyo wakija wasisite kuishangilia KMC Football Club hata kama wao ni mashabiki wa Simba.
Waje.
Yaani hata kama wamekuja kuishangilia Simba, wakiona kuna moment tunazifanya nzuri, washangilie kwa sababu hii ni timu yao pia.
Washangilie. Na wanalipa kodi.
Na wanalipa kodi, na sisi njia sahihi ya kuwarudishia ile service. Unajua system yetu si timu za kwa ajili ya zile profit making club, no. This hii ni club ya halmashauri. Aim ya hizi club za halmashauri kwanza kutoa huduma kwa raia wao, kupata kuona mpira, yani ile huduma ya kuona burudani. Lakini cha pili ni kutoa ajira kwa vijana wa halmashauri na Watanzania kiujumla. Sawa sawa, eh? Through club kuna vijana wengi wamepata ajira, wanaendesha familia zao, sawa sawa, eh? Lakini kupitia hii club kuna watu wanaenjoy. Mtu anaweza kawa na stress. Jana nimeona tangazo la polisi, demu wako au mpenzi wako akikagua simu yako, faini milioni 20.
Na nimelipenda.
Na mimi nimelipenda pia. Kwa hiyo Ukija hapa kuja kuangalia mechi za KMC na kuhakikishia ukirudi nyumbani huwezi kukagua simu ya mpenzi wako kwa sababu utakuwa umeburudika. Kwa hiyo milioni 20 faini haikukuti ngo.
Chukuchuku, mechi ni hapa KMC Complex.
Alafu unaposema KMC Complex weka vizuri. KMC Complex is the home of KMC Football Club.
Sawa sawa sawa.
Usipunguzishe maneno.
Nimalize sentensi nzima.
Hiyo neno nimeongea kifasihi. Wenyewe wanasema fasihi ni ukoko kwa ngua.
Bwana, mnacheza hapa. Nyinyi ndio wenye uwanja na Simba pia wanautumia uwanja.
Umeona sasa?
Tafsiri yake
Umeona? Umeipanga vizuri statement? Sisi ndio wenye uwanja alafu Simba wanautumia uwanja.
Wanautumia pia uwanja.
Kwa kesho manake baba mwenye nyumba dhidi ya mpangaji kesho kutwa.
Hii vita sio ndogo.
Vita ya baba mwenye nyumba na mpangaji. Baba mwenye nyumba ndo anaweka sheria. Nafungua geti anakaa na wewe mfukoni sha kurudi mwisho saa 2.
Na siku hizi wanachonga.
Wanachonga. Sasa sisi nyumba yetu sisi ya kizamani ni fungua uchonge.
Hata mpangaji.
Na ifike tu Jumatano inshallah watu waje kuenjoy mpira.
Uwanja huu utatosha?
Uwanja kwa viingilio ambavyo wanasetigi Simba utatosha.
Viingilio, yes.
Kwa viingilio vyao, si nimekwambia kuna club zipo kwa ajili ya kumake profit, kuna club za kutoa huduma. Sisi ingekuwa sisi chini ya mkurugenzi wetu, sindingeza akasema naye wacheni wadau wa Kinondoni waje kuenjoy football.
Sasa ukisema uwaache na uwanja upo katikati hapa na ni center, watu ni wengi, uoni watu watakuwa ni wengi na vurugu zitakuwa ni
Unaweka sheria ili kuja kuangalia game yetu, nunua jezi ya KMC.
Watu mmejipanga.
Simple kabisa, unakuja una enjoy boli, unaondoka nyumbani. Lakini hao ni watu waje kwa wingi. Viingilio 10,000 kwa 20,000 nadhani sio viingilio vikubwa sana. Ni kiingilio cha 10,000 maana yake ni dola kama ni dola ngapi? Dola 4 hivi, 4 3.5. Kiingilio 20,000 kama dola 5, dola ngapi sijui. Kama dola 6 kasoro hivi. Kwa it's like viingilio vya kawaida. Wenzetu Europe wanalipa hela nyingi kuliko hizo, yes. Alafu unakuja kumwangalia Ibrahim Mao. Unaweza kulipa buku kweli? Ibrahim Mao ulipe buku?
Lakini kwenye mechi za ligi kuu tushatoka kwenye bukubuku hata 3,000 tushatoka huko.
Haiwezekani. Masanza, nikutumie bango la Masanza la mechi yao na Coast.
Nitumie nilione. Bukubuku, buku tatu.
Masanza anasema aliweka kiingilio cha 2,000 kwa sababu ni zawadi zawadi kwa watu wa Zanzibar.
Ndio wakaweka 2,000 2.
Aliweka 2,000 Masanza na hajajaza.
Wao hawana shida na hela, wanataka tu watazamaji wakina Masanza.
Kina nani? Kina nani? Ah, sawa. Ila buku mbili kuishushia hadhi ligi.
Tushatoka kwenye buku mbili mbili 3,000 3,000.
Zamani buku mbili.
Sasa hivi kiingilio cha chini 5,000.
Ai, angalau 5,000, dola 1.5, dola 2, sio mbaya, sio mbaya.
Hem, turudi kwenye maandalizi chukuchuku, yanakwendaje ikiwa tayari mmeshapata na siku moja nyingine ya kuendelea kujipanga zaidi?
Siku moja ya ku cement mambo yetu. Yaani vile vilaka vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimesalia ndio tunavimalizia kesho. Baada ya hapo tutakuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Lakini kitu ambacho na furaha zaidi ni namna ambavyo wachezaji wangu wameipokea hii mechi. Wako very positive. Tena wananiambia boss, usiwe na shaka, hii mechi tunakwenda kufight na kuhakikishia huu mzigo utabebwa na swara.
Alama tatu zitabaki nyumbani katika uwanja wa nyumbani.
Bila shaka. Bila shaka.
Kila laheri kwenu.
Nashukuru sana.
Tumalizie kuna taarifa yoyote ya daktari ambayo inasema mchezaji fulani anaweza kukosekana kwenye mechi hii?
Oh, asilimia 99.9 wachezaji wote wametrain. Kwa hiyo ni mwalimu kuangalia mchezaji gani ambaye atakuwa yuko available, atakuwa yuko tayari kucheza. Unajua walimu wana ile ability ya kuona tu body language ya mchezaji, kujua huyu anaitaka mechi au haitaki mechi. Kwa hiyo umebakia muda wa mwalimu kukaa chini kuselect yupi na yupi atakwenda kutuwakilisha. Lakini naamini wachezaji wote ambao watapewa nafasi ya kucheza huu mchezo ni wachezaji ambao watakuja kupambana kuionyesha Tanzania kwamba KMC si timu ya daraja la kawaida. KMC ni moja ya timu tafu kweli kweli, timu ambayo haifungiki kirahisi, timu ambayo inaweza kutoa challenge kwa timu nyingine yoyote ikiwepo na Simba Sports Club.
Tukutane Jumatano.
Kuna kauli moja anasemaga mchekeshaji mmoja anaitwa Azaboy. Anasemaga uliweswe.
Kwa hiyo Jumatano uliweswe itakuwa nyingi sana.
Sawa bwana. Sawa, mimi nimekuelewa.
Uliweswe mwanaume unajibu weswe.
Unajibu
Huyu Azaboi sio mimi.
Jumatano sio mbaya.
Jumatano bado masaa machache tu, masaa 24 ya kesho na masaa machache ya kumalizia leo. Mimi naamini Ted wewe mwenyewe ukija. Kwanza nina plani si waandishi wa habari niweke juice pale. Juice vipi hamtaki?
Weka juisi. Juisi si unajua za baridi. Alafu
Juice na sambusa. Limeisha. Kesho kutwa mkija kuangalia boli. Sio mechi yetu sisi kuwekea juice. Watawekea Simba. Sisi tukiwa wenyeji tutawekea juice na sambusa.
Umeshaharibu. Umeshaharibu Chukuchuku, umeharibu, kwa heri. Huyo ni Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC, akitupa sababu za mchezo wao dhidi ya Simba uliokuwa unatakiwa uchezwe kesho katika uwanja huu wa KMC kusogezwa mbele mpaka siku ya Jumatano. Umezisikia sababu ambazo zimetolewa ambazo KMC wao wamepokea taarifa kutokea kwa bodi ya ligi. Hebu tupe maoni yako kwa sababu hizi, kuna haja ya mechi hii kusogezwa mbele? Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.